Sasa mimi naomba niulize swali, kwa namna tulivyo hivyo, Mungu aendelee kututajirisha hivyo tulivyo, hivi hivi tulivyo. Hivi unaelewa kwa chuki ambazo zipo, alafu Mungu akakutajirisha, umepata gari la kubebea hiyo chuki na kuisafirisha kila mahali. Chuki imepata nauli yake, itakuwa inatembea tu, inasafiri. Utajiri mmojawapo mkubwa ni namna ambavyo tuko, namna ambavyo tunajua. Sijui nikwambie nini. Siku moja wakati nafundisha hapa nilieleza mara nyingi sana, na niseme labda ni mara chache, tunatambua mambo yetu yaliyo ndani yetu yaliyo vibaya yanayomzuia Mungu asitusaidie, asitubariki. Mara chache tumetambua. Na wakati fulani huo ndio unaitwa utakaso. Lile eneo analosema watakase kwa ile kweli. Neno lako ndio kweli. Unajua maana yake nini? Lile neno liko ndani yako linakuonyesha eneo ambalo wewe sio mzuri. Yaani neno linaingia ndani linakuonyesha matakataka na mabaya na mambo ambayo wewe sio mazuri. Mimi nataka nikwambie, wanadamu tungekuwa namna hiyo, ulimwengu usingekuwa mbaya. Na ndio maana ukweli ni ule ule. Ukweli ni ule ule. Mwambie jirani yako, hakikisha unasikiliza haya mambo. Na ndio maana ukweli ni ule ule. Una watu ambao unawachukia hata hawajakukosea. Wengine hauna amani nao tu kwa sababu ana ndoa, na moyoni mwako ulijua utakuwa na ndoa wewe peke yako. Mwingine ana kabiashara, ulijua ya kwamba atakuwa analala na njaa. Hivyo vyote ni moyo mbaya, sio mzuri kabisa. Mungu atutakase.